Biblia inasema Mungu ulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Tukiingia kwenye mateso mbalimbali ambayo tunakuwa tumekutana nayo katika maisha yetu, kama tunataka Mungu atutoe kwenye mateso yetu, Mungu ana tabia ya kulituma neno. Kwa lugha nzuri, mbinu. Anakuletea mbinu, mbinu ya kukutoa kwenye teso lako wewe. Lazima tukue kidogo. Tunamlilia sana Mungu kwenye mateso yetu. Hakutoi tu mradi anakutoa. Anakupa mbinu, anakupa maarifa, ufanye nini ili akutoe kwenye teso. Sisi tunalia sana. Ni jambo zuri tu kwamba unaweza ukaenda kwa Mungu ukalia sana kwa ajili ya teso lako. Lakini kwa nini tunakaa miaka mingi kwenye teso letu na hatutoki mapema? Angalia sababu. Tunapomlilia Bwana, masikio yetu ya kumsikiliza Mungu, tunapomlilia kwenye teso tulio nalo, Wakristo wengi huwa hawasikii, hawamsikii Mungu, hawaoni ni nini wafanye ili Mungu atoe kwenye teso. Angalia mbinu moja unayoijua, usitegemee hiyo inaweza ikawa hiyo hiyo ya kutoa kwenye teso lako. Na hili nalo ndio kosa tulilonalo. Wakristo wengi sana wameketi kwenye mbinu moja tu, kufunga na kuomba. Ni kweli, nayo ni mbinu, lakini si kila mbinu ya kufunga na kuomba Mungu atakwambia ukafanya ili utoke kwenye teso lako. Kuna mambo mengi sana. Sisi tunakwama kwa sababu tuna mbinu moja tu ambayo ndio tumeijua wengi, kufunga na kuomba. Lakini ukisoma Biblia utagundua Mungu anazo mbinu nyingi sana na anazitumia ili kumtoa mtu kwenye teso. Na mimi natamani kwenye semina hii kila mtu ujifunze mbinu mbalimbali. Hebu tuone mbinu ya kwanza. Mbinu ya kwanza, ili Mungu akutoe kwenye teso lako, anakupa mbinu. Nayo mbinu ni hii. Andika: mrudie Mungu katika teso lako au katika siku ya mateso yako. Afandika, jenga imani kwa Mungu kwa kuwa yupo pamoja na wewe katika teso lako. Jenga imani kwa Mungu kwa kuwa yupo pamoja na wewe katika teso lako. Unamtazamaje Mungu ukiwa kwenye teso lako? Wakristo wengi sana wakiwa kwenye teso lao wanakuwa mbali na Mungu, na wengi wanakuja kukumbuka kwamba Mungu yupo na kugundua kwamba yupo wakati wameumia sana, kwa sababu teso moja likimkuta mtu, Wakristo wengi sana wanakimbia, wana